Utulivu duniani hautopatikana kamwe. Uhuru wa kuabudu hautopatikana kama Waislamu hawakutawala na wakaonda mpaka Uislamu uwe mbele yake.
Kule anapokwenda
Mke wako hatapataga amani mpaka Uislamu uwe mbele yake, na wewe hautopata amani mpaka Uislamu uwe mbele yako. Na huyu Uislamu hauwezi ukapewa uhuru wa haki zake kuwa wazi na sheria zake kuwa wazi mpaka muweke mikakati ya nyinyi kuhakikisha mnapandisha bendera ya Uislamu, mnatawala.
Sijambo, alhamdulillah.
Sheikh, karibu, labda ndio mara ya kwanza kusalia hapa labda.
Ni mara tatu hii.
Asante. Leo hutuba imegusa kila mzazi na kila Muislamu Sheikh. Labda kipi ambacho pia unaweza kuongezea? Karibu Sheikh.
Naam. Hotuba hii na mimi nigusa.
Naam.
Chamwe amezungumza kitaki uongozi.
Sadaq.
Maki nyumbani kwangu imenigusa.
Mashallah. Naam.
Na kwa jamii ya nchi sisi tunaishi hapa imenigusa.
Naam. Ni kweli kabisa.
Maki hotuba kila mtu imemgusa.
Sadakta.
Naam kabisa.
Basi inshallah Allah mlipe Sheikh wetu, kwa sababu ni khutba imegusa kila mtu kama Sheikh Sana amesema, ni ukweli manyumbani. Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa jamii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi a'azza almuslimina bil Islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye aliyewatukuza Waislamu kwa kuwapa Uislamu na kuwaomba wote wafuate maelekezo ya Uislamu, na kufaulu kwao kuko ndani ya Uislamu, na akawaridhia Uislamu kuwa ndiyo dini yao. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ziada na rehma na amani ziwaendee pia maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na Waislamu wote watakaomfuata mtume mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na pia nawahusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah na kumwokopa na kufuata sheria zake na kuacha makatazo yake, na tushikamane na mafundisho yanayotokamana na kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, na tufate maelekezo tuliyoelekezwa na kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, hutubatuna liyawm, anwani ya hutuba yetu ya leo Hayatu Rasul sallallahu alayhi wasallam fi Makkah wa hayatuhu fi Madinati al-Munawwara. Hutuba yetu ya leo tutazungumzia baadhi ya maisha aliyokuwa nayo Mtume katika mji wa Maka na baadhi ya maisha aliyokuwa nayo Mtume na maswahaba zake katika mji wa Madina. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallama amepewa utume ana miaka 40. Katika mji wa Maka aliishi miaka 13 akilingania dini ya Allah, akiwalingania watu wawe Waislamu, akiwalingania watu wamjue Allah, waachane na ibada za kuabudu masanamu, waachane na ibada za kutegemea masanamu, waachane na ibada za kuchukua maisha yao kuyaweka kinyume na Allah tabaraka wa taala. Katika miaka hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama aliwapata wafuasi, akawapata maswahaba, lakini mfumo wa maisha walioishi yalikuwa ni maisha magumu, yalikuwa ni maisha mazito, yalikuwa ni maisha ya sintofahamu kwa ajili ya kumkubali Allah kuwa ni mmoja wa pekee, kwa ajili ya kumpwekesha Allah, kwa ajili ya kukataa masanamu, kwa ajili ya kumuabudu Allah. Mtume alipata matatizo, Mtume alipata shida, Mtume alipata magumu. Na wale wote maswahaba waliomfuata, hasa wale ambao hawakuwa na wakuwatetea katika mji wa Maka, wale ambao walikuwa hawana majina katika mji wa Maka, wale ambao waliokuwa hawana chochote, walipata matatizo, wakapata mabalaa, wakapata magumu katika mji wa Maka, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama akafikia kuchukua uamuzi wa kuwaamrisha watoke Maka waende Madina. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, maisha ya Maka kwa Mtume yalikuwa ni magumu, yalikuwa ni mazito. Alifanyiwa vikao aina mbalimbali vya yeye kuuawa, vya yeye kufanyiwa mabaya, lakini Allah tabaraka wa taala alikwenda anamnusuru. Masahaba walifanyiwa mazito, wakafanyiwa magumu usiku na mchana, wengine wakauawa, wengine wakatungikwa, wengine wakafanyiwa mambo yasiyoeleweka kwa ajili ya wao kuukubali Uislamu na kutoa shahada na kumkubali Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaamrisha watoke Maka waende Madina, walipofika Madina Waislam, baada ya kufika Madina walipata utulivu. Madina walipata utulivu. Madina walipata amani ya kweli. Madina walipata uhuru wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala inavyostahiki. Madina walipata fursa ya Waislamu kukutana kwa pamoja kwa lengo la kuswali swala ambayo iliyowakusanya waliotoka Maka na ikawakusanya watu wa Madina ambao ndani yake walikuwa makabila mengi, lakini makabila yaliyokuwa maarufu na makabila yaliyojulikana yalikuwa ni makabila mawili ya Kiarabu na kabila limoja la Kiyahudi, ambalo kabila hili ndilo liliokuwa linatawala kwa mbinu za kuwachonganisha yale makabila mawili, kabila limoja la Ausi, lingine kabila la Khazraj. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama walipohamia Madina alipata fursa yeye na maswahaba zake wote kwa pamoja na wale wote waliomwamini kuwa wanakusanyika msikitini wanafanya ibada.
Msikiti ambao uliwakusanya waliotoka Maka, ukawakusanya Makhazraji walioslimu, ukawakusanya Maausi walioslimu, na ukawakusanya baadhi ya Mayahudi ambaye walioslimu na baadhi ya kabila zingine zingine, wote wakakusanywa sehemu moja kwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislam, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka alipata fursa iliyokuwa kubwa, fursa ambayo Waislamu walipohitaji kufanya shura, Waislamu walipohitaji kushauriana, walipata uhuru uliokamilika wa wao kuwa wanashauriana, wanaelekezana, wanaonyana. Amani tele na usalama tele ukapatikana katika mji wa Madina. Wakati mji wa Maka haikuwa inawezekana Waarabu kuwaachia Waislamu wapate nafasi ya kukutana, wapate nafasi ya kushauriana, wapate nafasi ya kuwa na uhuru na amani. Ndugu yangu Muislamu, suala la kujiuliza, kwa nini hayo yalipatikana? Kwa nini hayo yaliwezekana? Jawabu linakuja, yaliwezekana kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotoka Maka akaingia Madina, alipewa utawala, akapewa uongozi. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alipewa uongozi, akatawala Madina, akaongoza Madina. Na asili ya kiongozi, kiongozi yoyote ambaye anayeongoza ni yule ambaye watu wake anawapa mambo masita muhimu. Katika mambo masita muhimu anawapa mambo manne muhimu zaidi. Huyu ndio anaitwa kiongozi, huyu ndio anaitwa baba. Yule ambaye watu wake anayewaongoza anawapa mambo masita kwa ukamilifu na anawapatia mambo manne muhimu ambayo yoyote anayeongozwa anastahili kupewa mambo kama vile hayo. Jambo la kwanza, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alipopewa utawala alipewaje? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandaa safari ya kwenda Madina, watu wa Madina walikuwa katika mkakati wa kumtafuta kiongozi, na Waarabu wale wa Ausi na Khazraj ndiyo yalikuwa makabila makubwa ambayo yanayoeleweka na kutambulikana katika mji wa Madina, yalikuwa yanachonganishwa na kabila limoja la Kiyahudi ambao walikuwa ni wadogo. Hawa Mayahudi wanawachonganisha hawa, kisha baadaye wanatawala wao, kwa sababu kuna msemo wa kisiasa unasema wasambaratishe watu ili upate namna ya kuwatawala. Na leo duniani kama unaona mambo penye yanafika, ni mikono ya watu fulani wanawasambaratisha watu, wanawachonganisha watu, wanawagombanisha watu, alafu wanapata namna ya kuwatawala wale watu. Ndiyo haya unayoyaona leo. Afrika haina amani, watu weusi leo hawana amani. Kwa nini wanakosa amani? Kuna mikono ya Kiyahudi ambao wao kazi yao ni kuwachonganisheni nyinyi, mpigane, msielewani, ili wapate namna ya kuwatawala. Ndiyo hawa mnayewaona, wamoja wanakuwa huyu upande, wengine wanakuwa huu upande, lakini wanapokutana wote wanakuwa ni kitu kimoja. Kwa hivyo hawa Mayahudi hawakuanza leo, hata kule zama za Bwana Mtume walikuwepo, wanawasambaratisha wale Ausi na Khazraj. Ausi anaona yeye Kuliko kutawaliwa na Mwarabu mwenzake Khazraj, afadhali atawaliwe na huyu Myahudi. Na Khazraj naye anaona kuliko kutawaliwa na huyu Aus, afadhali nitawaliwe na huyu Myahudi. Kwa hivyo ikawa mara zote wanatawaliwa na Wayahudi katika mji wa Madina. Taarifa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Ilipofika Madina, wale Ausi ambao wamekwisha slimu wamekuwa Waislamu, na wale Makhazraj ambao wamekwisha kuwa Waislamu, na wale baadhi ya Mayahudi ambao wamekwisha kuwa Waislamu, wakachukua jukumu la kusema maadamu mtume anakuja, tusimamishe uchaguzi mpaka tumsubiri mtume afike. Na wakati huo palikuwa jamaa mmoja ambaye yeye ndiye anajiandaa, ambaye ni Myahudi, ni Mwarabu mwenye asili ya Kiyahudi, Abdullah ibn Salul ndiye ambaye aliyokuwa anajiandaa, ambaye atakayechaguliwa ameshawachonganisha hawa. Akajua kwamba mambo yataendelea kama kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, baada ya kufika, uchaguzi sasa ukaandaliwa. Uchaguzi ulipoandaliwa, wale Maausi na Khazraj ambaye wamekwisha slim wakaona hakuna maana ya kura zetu kumpa yoyote, tumpe nani? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi tukampa mtu kura akamtawala mtume, lazima mtume tumpe kura. Na wale baadhi ya Waarabu, wale baadhi ya Mayahudi ambao walieslim na wao pia wakaungana. Walipoungana wote aina tatu, baadhi ya Khazraj na baadhi ya Aus na baadhi ya wale Mayahudi, kura zao wakazimpa mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafika anakuwa juu, akachaguliwa ule Abdullah ibn Salul ambaye yeye alikuwa anategemea kwamba yeye ndio atakuwa kiongozi wakati huo, akawa ameshindwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo Mtume akawa kiongozi wao na mtawala wao, na ndiyo maana utaona historia ya Bwana Mtume Maka inatofautiana na historia ya Madina. Historia ya Maka, Mtume alikuwa ni mtume tu, lakini Madina Mtume alikuwa na vyeo viwili, alikuwa ni mtawala na alikuwa ni mtume. Alikuwa ni kiongozi wa Madina na alikuwa ni mtume wa Allah, na ndiyo maana alifaulu Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa na jeshi kwa sababu alikuwa ni kiongozi, akawa na serikali kwa sababu alikuwa ni kiongozi, alikuwa na mawaziri kwa sababu alikuwa ni kiongozi, alikuwa na panga magavana kwa sababu alikuwa ni kiongozi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, asili ya kiongozi aliyechaguliwa ambaye raia wake wamempa kura, asili ya kiongozi ambaye kateuliwa awaongoze watu, mambo muhimu manne ambayo anayowapa muhimu sana. Jambo la kwanza ni kuwapa watu wake utulivu, watu watulie, awape utulivu. Jambo la pili, awape amani, awape amani, watu wawe na amani, watu wawe na usalama, watu watulie, wale tudogo, wakula kidogo ale vidogo, lakini ajue kwamba mimi nitakwenda na nitarudi kwa idhni ya Allah. Amani ni kitu cha kwanza cha mtawala kuwapa watawaliwa wake. Amani ni kitu cha kwanza cha mwanaume kuwapa watu wa nyumbani kwake wapate amani, wapate utulivu, watulie, wapate usalama. Wakipata wale, wakikosa walale, tena walale kwa amani, walale kwa usalama, walale kwa utulivu.
Jambo la tatu muhimu ambalo kiongozi ambaye aliyechaguliwa anawapa watu wake ni kuwapa watu uhuru wa kumwabudu Allah, kuwapa uhuru wa kumwabudu Allah. Kiongozi yoyote anawapa watu wake uhuru, watu wanamuabudu Allah wanavyotaka. Hapana kuwaziwia watu kunako ibada, hapana kuwaziwia watu. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini leo sisi Waislamu ibada zetu ni za mikato? Kwa sababu hatuna uongozi. Waislamu hatuna uongozi, ndiyo maana ibada zetu hazikamiliki. Ili ibada zikamilike, lazima watu wawe na uongozi. Kama hakuna uongozi, ibada hazitokamilika. Leo Waislamu, nitawatajieni ibada tano ambazo Waislamu kwa kuwa tunaongozwa, kwa kuwa tunatawaliwa, hatuwezi tukazifanya, japokuwa tunaitwa kwamba tuna uhuru wa kuabudu, lakini hatuna uhuru wa kuabudu. Leo kuna mambo ambayo ni halali ndani ya kitabu chetu, hatuwezi tukayatumia. Mfano wa Waislamu waliokuwa Maka, kuna mambo walioziwiliwa, lakini walipofika Madina, Mtume alipotawala yakawa huru. Kwa hivyo uhuru wa ibada hauwezi ukapatikana kama watu hawatawali. Leo kama unaona Waislamu, kuna baadhi ya mambo yetu roho zinasononeka, roho zinauma, ni kwa sababu ya kutokuwa na utawala. Jambo la kwanza Waislamu, katika sheria yetu ya Uislamu inasema azaniatu wazani, kijana wa kike binti na kijana mvulana wa kiume, kama watazini wapigwe bakora 100. Leo hatuna uwezo wa kumkamata kijana aliyezini tukampiga bakora kwa sababu hatuna utawala. Jambo la pili, mzee amekwishaoa, mwanaume aidha mwanamke amekwishaolewa, akatoka ndani ya ndoa yake akaenda nje ya kazini, hukumu yetu ya Uislamu achimbiwe shimo, apigwe mawe mpaka afe. Hii ni ibada, hatuwezi tukaifanya kwa sababu hatuna utawala, na kama tutayafanya sote tunaishia jela. Sababu ya nini? Hakuna utawala. Hatuna utawala wa kutuunga mkono na kutuonesha kwamba ni haki na kutupa uhuru sisi Waislamu. Tuachiwe sisi Waislamu. Yoyote aliyekubali Uislamu akizini tu ajue kwamba kama ni kijana atapigwa bakora 100, na serikali tusaidie, ilete ulinzi wa kulinda, asikimbii akikubali, akanyagwe, na kama atakufa hazijaenea maiti yake isitolewi mpaka ipigwe fimbo za kubaki. Baba wa Kiislamu amekubali Uislamu, akienda tu nje ya kazini ni kupigwa mawe mpaka afe. Haya hayawezekani. Jambo la tatu, muongo. Ikiwa mtu atasema uongo, hukumu yake ni kupigwa bakora 80 sababu ya kusema uongo. Leo Waislamu wangapi wanasema uongo? Wangapi wanasemeana uongo? Wangapi wanabuni mambo ya uongo? Leo kama tungelikuwa na utawala wa Kiislamu, wale waongo wote wangelikuwa wanakamatwa kwa yale wanaoyasema, wanaomba ushahidi, ukikosekana wanapigwa bakora 80. Lakini leo hatuna uwezo wa ibada hii kuweza kuitekeleza, lakini kama tungelikuwa huru tungelikuwa tunaifanya, na ninaamini ndani ya jamii pasingelikuwa mambo ya uongo uongo ya kusemeana uongo. Mfano Waislamu wanne katika sheria zetu za sisi Waislamu, Ikiwa kwamba mwizi ataiba, akaiba kile ambacho sheria imekiwekea hukumu, hukumu yake ni kukatwa mkono. Leo wizi umezagaa. Leo hatuna uwezo wa mwizi kuiba akakatwa mkono. Nadhani mifano iko wazi. Mkiweka nini wanachukua, mkiweka mnamachukua. Lakini leo kama watu wangeliona aliyoiba anavyokatwa mkono, aliyozini kijana anavyopigwa fimbo 100, mzee anachimbiwa shimo, anapigwa mawe mpaka anakufa, muongo anapigwa bakora 80. Nadhani watu wote wangekuwa na discipline, watu wote wangelikuwa na adabu, wangekuwa na nidhamu, wangekuwa na heshima. Lakini hatuyafanyi. Sababu ya nini? Hatuna uhuru wa kuabudu. Na wale wanasema ni midomo. Unasikia kwamba eti Uislamu tumeupa uhuru, wanafanya ibada zao. Si kweli, hizi ni ibada, mbona hatuzifanyi? Na tukizifanya basi elewa kwamba ni matatizo. Huyu ndio Uislamu na hizi ndio ibada za Uislamu. Ibada sio kuswali tu, hapana. Tunavyofunga, tunavyoswali, lazima na hizi ibada ziwepo, ndiyo mtu utakuwa na malezi. Mfano wa Islam katika sheria ya Uislamu, akikamatwa Muislamu amekunywa pombe, gelasi tu ameiweka kwenye mdomo wake, hukumu ni kupigwa fimbo 40. Waislamu wangapi wanakunywa? Wangapi wanadhalilisha Uislamu? Hivi unategemea serikali ingetuunga mkono? Muislamu yoyote aliyekubali Uislamu atakapokamatwa akaonekana na ushahidi ukawa wazi akapigwa fimbo 40, kuna watu wangedhalilisha Uislamu? Katika sheria za Uislamu, yule ambaye ana uwezo wa kuwa na mke zaidi ya umoja aowe bila tatizo la aina yoyote, aowe, kwa sababu hii ni ibada. Kuoa kwetu ni ibada, na serikali msapoti, iunge mkono, na ikiwezekana serikali mpatie tunzo, kwa sababu huyu anajiziwia na kufanya uchafu, anajiziwia na kufanya mabaya. Lakini leo nadhani mnasikia yanayotendeka na yanayosemwa, mpaka matangazo yanatoka, akiwa mfanyakazi anayetumika serikalini akioa mke wa pili afukuzwe kazi. Utasema kuna uhuru wa ibada, wakati kuoa kwetu ni ibada na kuwa na mke zaidi ya umoja ni ibada. Kwa nini huyu afukuzwe? Bimaana hatuna uhuru wa ibada. Waislamu tunadanganywa, huyu ndio ukweli, kwa sababu kuna ibada zetu muhimu hatuwezi tukazifanya kwa sababu hatuna utawala. Kama Madina walizifanya ni kwa sababu walikuwa na nini? Na utawala. Haya ni mambo muhimu. Mfano wa Islam katika sheria za Uislamu, waizi wanayoiba usiku, kuna wale waizi wa barabarani wanaitwa qati' tariq, wale waizi wa kuvamia watu wamegawanyika tabaka mbili. Kuna wale waizi ambao wanakaa kwa kwenda wanavamia watu barabarani, wamoja wanapora mali, wanapora gari, wanakwenda wanapora mizigo. Watu wamehangaika, wametafuta mitaji yao, waendeleshe familia yao, yeye anakaa porini anawapora mali yao. Hukumu ya Uislamu, akatwe mkono mmoja wa kulia, akatwe na mguu mwingine, awe chapo. Hivi Waislamu, sheria hii kama ingepewa nguvu, wale wanayoiba usiku wanakwenda wanawavamia, wale wanayowabomolea watu manyumba usiku, tazameni kama sheria hii ingetumika, akakamatwa mmoja hadharani, akakatwa mkono, akakatwa na mguu, kisha kaachapo, unadhani watu wangeendelea? Huyu ni yule anayeiba tu, na kuna yule mwingine ambaye yeye anaiba kwa silaha na anawaua watu. Hukumu yake akamatwe, atungikwe, akatwe mkono na mguu, auawe.
Auawe, mtu mbaya. Je, Waislamu, sheria hizi ni sheria za Uislamu. Kama tungelipewa uhuru Waislamu, sheria hizi zifanye kazi, nani ambaye angekuwa na matatizo na mali yake? Uislamu unataka aliyopata aishi na mali yake kwa amani na usalama, na yule aliyekosa avumilie. Dunia ni mapishano, kama haukupata leo utapata kesho. Tuwe na subra. Sasa kwa nini mwenye mali akose amani? Kwa nini akose amani? Lakini leo tazama mifumo ya duniani inavyoundwa. Leo unaibiwa mali yako, kwa hivyo yule aliyekuiba anapewa ulinzi kuliko wewe ambaye ulioibwa. Leo mtu anaiba mali yako, unalazimishwa na serikali umuhudumie. Usipomhudumia anaachwa. Mifano leo mnaiona, mtu anakuja nyumbani kwako anakuiba, akishakuiba unampeleka mahakamani, unarudia nyumbani haujafika, unamkuta yuko anakunywa kahawa barabarani, mnachana naye barabarani, si ndio huyu? Ndio huyo. Sababu ya nini? Sababu ya mifumo ya dunia ambayo haitaki kufata maelekezo ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, watu wa Madina baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa uongozi, aliwatawala kwa kupitia misingi ya Qur'ani na Sunna, akawatawala kwa malezi yaliyokuwa bora, wakawa na adabu, wakawa na heshima, wakawa na nidhamu. Mji wa Madina unatembea na pesa, pesa yako inadondoka, unatangaziwa. Pesa inaanguka, unatafutwa, unatafutwa. Matajiri walipata amani, maskini walipata subra, wasafiri walienda kwa amani, waliyapata yale waliandikiwa na Allah, lakini sio tamaa za wanadamu, kwa sababu sheria na hukumu za kuwahukumu wale wahalifu zilikuwepo, na sheria hizo zimewekwa na hukumu hizo zikawekwa kwa sababu ya kuwalinda wanadamu na kuwahifadhi wanadamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Islam, tayari moja kwa moja tumekwishaona kuwa amani duniani haitopatikana, utulivu duniani hautopatikana kamwe, uhuru wa kuabudu hautopatikana kama Waislamu hawakutawala na wakaongoza. Ili jambo na waambieni, aqulu lakum sarahatan la alumu laumata laim. Aya nawaambieni moja kwa moja, siogopi lawama za wenye kulaumu. Wallahi, duniani amani haitopatikana kama Uislamu haukutawala, kama Uislamu hautoongoza. Na nyumbani kwako amani haitopatikana kwa wewe na mkeo kama Uislamu hautoongoza nyumba yako. Wewe ukatawaliwa kiqurani na sunna, na mke wako ukamtawala kiqurani na sunna, na watu wako, watoto wako, nyote mkaendeshwa na maadili ya Qurani na sunna. Kinyume cha hapo, kwa kutegemea hizi haki za Umoja wa Mataifa, kwa kutegemea hizi haki zinazowekwa na Mayahudi, wallahi kila siku ni kulia. Ndiyo haya unayoyaona leo. Mtu anakuiba, anapewa ulinzi. Watu badala ya kujenga zahanati, watu badala ya kujenga shule, watu badala ya kujenga vitu vya maendeleo, eti unajikuta watu wanaweka bajeti za kujenga nini? Jela. Waizi wapate namna ya kuiba na wapate sehemu ya kukimbilia.
We unadhani kwamba Uislamu kama unatawala, mwizi anaiba anakatwa mkono, muongo anapigwa bakora 80 kwa uongo, mzinifu anapigwa mawe mpaka anakufa. Watu wanaona vijana wa miaka 20, 15 wakizini wanakanyogwa bakora mpaka kabisa mwili unavimba. Nani atasubutu? Wallahi, amani tele, amani tele. Watu wataishi kwa adabu, wataishi kwa usalama, wataishi kwa utulivu. Sasa suala tunakuja, je, huyu uongozi tutaupataje? Uongozi unapatikanaje? Kwa hivyo Waislamu, hii ni nukta ya pili ambao Waislamu, hotuba yangu ninaamini kila mtu ataitafsiri anavyotaka, lakini nachokwambia itafsiri unavyotaka, lakini ujue kwamba mtoto wako hatopataga amani kule anapokwenda mpaka Uislamu uwe mbele yake. Mke wako hatapataga amani mpaka Uislamu uwe mbele yake, na wewe hautopata amani mpaka Uislamu uwe mbele yako. Na huyu Uislamu hauwezi ukapewa uhuru wa haki zake kuwa wazi na sheria zake kuwa wazi mpaka muweke mikakati ya nyinyi kuhakikisha mnapandisha bendera ya Uislamu, mnatawala, mnatawala. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ibendera tawale, Qur'ani hukumu, hukumu za Qur'ani zifanye kazi, sheria za Uislamu zifanye kazi, watu waikae na maadili. Uislamu utawafunza wanawake namna ya kuvaa. Leo mnaona wanavyovaa. Uislamu utawafunza watoto namna ya kuheshimu. Leo mnaona mtoto wako anavyokutunga kidole, eti leo inawekwa sheria, wewe baba parsela umenunua ya kwako, haukushauriana na mtu, kesho unapata matatizo, unaambiwa huwezi ukauza cha kwako mpaka upate idhni kwa mtoto uliyemzaa. Hii ni haki kweli Waislamu? Hii ni haki? Leo una uwezo wa kumwadabisha mkeo wakati amefanya makosa, yuko chini ya mamlaka yako. Qur'ani nakwambia atakapofanya makosa fadribuhun, wawekeni bakora. Hizi bakora ni kuwaadabisha. Leo mwanamke anasimama mbele yako anakutemea mate, mwanamke anakwenda anarudia saa anataka, mwanamke anakwenda anavaa saa anataka. Ukitaka kumgusa yeko, unasikia ulimwengu nakwambia droit de femme, haki za wanawake, aende anapotaka, arudi saa anataka, avae anavyotaka, aseme anavyotaka. Subhanallah, unategemea kuna haki? Haya yote hayatamalizika kama Uislamu hautatawala. Sasa kwa hiyo suala, Uislamu utatawala aje? Nachotaka kuambia Waislamu, mnisikilize vizuri na mzingatie vizuri, ili sehemu yoyote watu wafikie kutawala mpaka wawe na mambo matatu. Aidha wawe na moja katika mambo matatu. Jambo la kwanza, elimu. Watu hawawezi wakatawala kama hawana elimu. Elimu ndiyo nyenzo namba moja ya kutawala. Waislamu, hebu tazameni elimu mliokuwa nayo na mtazame ulimwengu penye tuko leo. Tunahitaji kuokoa ulimwengu, sehemu ambayo umefika, machafu yamekuwa mengi, mabaya yamekuwa mengi, udhalili umekuwa mwingi, unyanyasaji umekuwa mwingi. Mnaona gisi zina inakwenda, mnaona gisi wizi unakwenda, watu mnaona, na tunaweza tukasaidia, kwa sababu sheria za Uislamu ni sheria ambazo zinakwenda kuleta amani kwa watu wote. Lakini nyenzo namba moja, elimu. Waislamu leo tuna watoto wanasoma, tunawasomesha watoto inavyowajibika. Tazameni watoto wenu leo, mzazi Fatra ya kwanza ya elimu inaisha, trimestri ya kwanza inaisha. Wewe kweli kama unamsomesha mtoto, wewe baba umekwisha wahi kufika shuleni? Makaya ulionunua unayafuatilia? Minervale unayotoa unakwenda kwa mwalimu kuuliza, ili mtoto wako upate uhakika kama anasoma, kesho aje kuokoa jamii, aje kuokoa umma. Uislamu tuko wapi kunako upande wa elimu? Watoto wetu tunawasomesha wapi? Na tunawasomesha kwenye malengo gani? Na tunawasomesha kwa kutaka nini? Waislamu, hivi mnafurahia tuendelee kuburuzwa kama tunavyoendelea kuburuzwa? Hatuna haki, hatuna kauli, wala hatusemi, tunanyanyaswa, ibada zetu hazitekelezwi. Amani yenyewe mnaiona, uhuru wenyewe mnauona, uhuru wa kuabudu hatuabudu tunavyostahili, yako wazi. Lakini wale wenye matumbo marefu wanaweza wakasimamia hapa, wakaenda wanasema mengine. Waislamu tunaabudu, wallahi Waislamu hatuabudu vilivyo, tunadanganywa, haki zetu hazitekelezwi. Ushahidi ni kuoa mke zaidi ya umoja. Waislamu wangapi leo wamenyimwa haki, makazi wanafukuzwa, hawana uwezo. Waislamu wangapi? Lakini kama tungelikuwa na utawala, tukawa na viongozi wa kutusemea na kuonesha kwamba tuna haki, Muislamu angelishindwa kuoa yeye mwenyewe kwa kuwa masharti ya kuoa hajayaeneza, lakini asingelilazimishwa. Aliyokuwa na wake wawili watatu afukuze umoja, abaki na umoja. Yule anayetaka kuoa akioa mara atafukuzwa kazi, akioa mara atafanyiwa vitisho, akioa mara ataambiwa hivi. Kwa nini? Mbona wazinifu hawafanyi? Wangapi wanalala wanazini? Leo anazaa huku, mwingine anazaa huku, mwingine anazaa huku, mwingine anakuwa na kimada. Mbona hawa hawakamatii hatua? Waislamu, tembeeni mijini saa 3 ya usiku, saa 4, saa 5, wamalaya wanakaa, mahoteli yanajengwa, wanalala huko. Badala ya kukamatia sheria, wanayefanya ufisadi, wanayefanya fuska, wanayeleta machafu. Eti Muislamu ambaye anaoa kisheria anakwenda kwa una mwanamke anaomba, eti leo akamatiwe sheria. Hiyo sio dhulma Waislamu? Sio dhulma? Eti leo mtu anaibiwa mali yake, mwizi anamkamata anampeleka mahakamani, eti baada ya siku 3 tumekosa ushahidi. Utakosaje ushahidi wakati mwenye mwizi ndio huyu? Ushahidi huyu, na inawezekana kila alichoiba iko nacho. Eti leo baada ya mwezi mmoja, baada ya siku 2 unamkuta yuko barabarani. Leo unajikuta mtu aliyokuuia baba yako, aliyokuuia mama yako, aliyoua mtoto wako, eti unamkuta barabarani. Hivi kweli mauaji yatamalizika kwa hali kama vile hii? Ndugu zangu Waislamu, kutiba alaikum, Allah amewalazimisha akawawekea sheria, an-nafsu bin-nafs, mwenye kuua na yeye auawe. Wauaji wangapi wanatembea? Wangapi leo roho zinauma? Kila nakutana naye anajua huyu kaiba, huyu kanipora mali yangu, huyu kanidhulumu, lakini mambo yako wazi. Haya hayawezi yakatatuliwa kama Waislamu hamtasomesha watoto tena wasome kwa malengo ya kuja kutawala, na wao watawale, waitetee dini yao ya Uislamu. Jambo la pili, watu hawatawali kama hawana uchumi. Uchumi. Waislamu fanyeni kazi, Waislamu fanyeni kazi. Na uchumi una matabaka. Leo katika matajiri namba 1 wanahesabiwa muwakulima. Waislamu vipi? Tuna mikakati gani ya kulima? Tuna mikakati gani ya ufugaji? Tuna mikakati gani ya biashara?
Vijana wote wa Kiislamu hawataki kufanya kazi. Leo mjini, tazama kazi zote, Waislamu wamekuwa wavivu. Vijana wa Kiislamu wavivu. Je, uchumi utatoka wapi Waislamu? Utatawala aje wakati hauna uchumi? Hata we nyumbani kwako huna elimu ya kumtawala mke wako, huna uchumi wa kumhudumia mke wako. Huyo mke wako utamuongoza aje? Utamtawala aje? Utamwambia nini akusikie wakati masikio hayajasikia? Tumbo ndo linasababisha masikio yanasikia, tumbo ndo linasababisha macho yanaona. Sasa yeye tumbo lake hamna, wewe mwenyewe unakula kwa lifti, utamlisha mwingine? Uchumi, ndugu yangu Muislamu, Waislamu fanyeni kazi tena kwa bidii. Vijana fanyeni kazi tena kwa bidii, tena hapana kuchagua kazi, mradi uchumi upande, nchi ipate uchumi, familia ipate uchumi, jamii ipate uchumi, serikali ipate uchumi. Uchumi ndiyo unayoinua watu. Watu wasipofanya kazi wataendelea kuwa wamaskini, na wakiwa wamaskini hawawezi wakapata utawala. Hakuna utawala wa maskini. Na leo kama unaona Mayahudi baadhi ya nchi zetu wanazipeleka wanavyotaka, ni sababu ya nini? Ya uchumi. Jambo la tatu ambalo linasababisha watu wanatawala ni nguvu. Nguvu, nguvu. Waislamu leo tazama vijana wote wa Kiislamu wanasoma leo, wako wanakwenda wanapata madiplome, lakini diplome gani? AD ni diplome gani? Utaifanyia kazi gani? Zaidi ya kuuzisha mainite, zaidi ya kuwa nani, utafanya kazi gani? Ni sertifika katika sertifika. Eti leo kijana anaenda kukamata karatasi ya kumruhusu aanze kusoma, eti Waislamu wazazi wanakusanyika, eti wanafanya mambo ya ajabu, wanashonesha manguo ya ajabu, wanaleta magari ya ajabu, eti wanakwenda. Akikipata kile kikaratasi anakuja na kiweka ndani, anakwenda kuuzisha mainite. Kasoma miaka 13. Waislamu tuko wapi? Wengine wanasomesha madua. Nani alikwambiaga kwamba kukamata diplome kuna dua? Hii ni bidaa, hakuna tena. Hii ni karatasi. Hizi pesa zenye tunaharibu, kwa nini tusizichangi tukamsaidia huyu mtoto akaanza chuo kikuu, asome chuo kikuu? Huyu ni ulimwengu wa elimu. Vijana mna nguvu. Leo serikali haina ubaguzi. Kila mwaka serikali inatangaza kwenye maredio, inatangaza kwenye ma TV, serikali zinapiga kelele, vijana nendeni mkijeshi, nendeni mkipolisi, mkahudumie nchi yenu, mkalinde nchi yenu. Na nyinyi vijana wa Kiislamu mnaumwa nini? Umemaliza imanite, umekuwa na diplome AD, nenda ukajimwage muwengine, nenda ukapigane muwengine. Kesho utakuwa askari, utasaidia nchi. Kesho utakuwa askari, utawasaidia Waislamu. Kesho utakuwa askari, utasaidia umma wako, utakuwa na amani, utakuwa na usalama. Vijana wote wa Kiislamu leo, vijana wote wakimaliza wote wanaenda Ruvumera, wanakuwa wanani? Wanakuwa wadadari, wanakuwa wakomisioneri. Ulisomea ukomisioneri wewe? Umesomea udalali? Umesomea kuuza mainite? Nguvu zinakubali. Hivi Waislamu mnafurahi hali tuliyokuwa nayo? Nani asiyotaka mtoto wake awe general atakuwa general kupitia wapi? Nani asiyotaka mtoto wake awe kolonel atakuwa kolonel kupitia wapi? Nani asiyotaka mtoto wake awe major atakuwa majoro kupitia wapi? Waislamu mmerogwa na nani? Vijana hamwendi, raha tu, kula chapati tu, nini, kukaa raha, kunywa kahawa tu. Akisoma akimaliza imanite tayari na familia zake zinampumbaza, kamera zinakuja tatu, gari zinakwenda. Umesoma nini we mvuta bangi?
Nenda kalete nguvu. Leo unafurahi msikitini pale, hamna takaporari. Leo Waislamu tuko wapi? Nchi na wasomesheni, nchi na watolea huduma, mnaisaidia nini? Lazima mwende mkapigane muwengine, kesho mtasaidie nchi. Serikali inapiga kelele, nendeni Waislamu, mnakula mali ya nchi, mnakunywa maji ya nchi, serikali na watibisheni mpaka mnasoma, mnajua nyinyi kusoma kwenu mpaka kumaliza imanite, serikali imehudumia kiasi gani? Leo unamaliza masomo imanite, unaenda kuwa mekanisia. Una akili timamu we? Umesomea mekaniki. Kama unataka kuwa mekaniki, nenda ETS, nenda huko. Lakini ni aibu kumuona kijana wa Kiislamu eti anasoma, anamaliza imanite, anapewa diplome ya ADE, unaangalia vituko vyenye wanafanya. Akitoka kule anakamata diplome anaweka ndani ya kabati. Baada ya kuweka ndani ya kabati, unamkuta Ruvumera amekuwa komisioneri wa kuuza chumvi na sukari. Ndio masomo uliyosoma. Anakuwa komisioneri wa manyumba, anakuwa komisioneri, anakuwa muuza mainite. Wakati wenzako wanasoma, wakimaliza, wakipata diplome, wamoja wako familia zinawaandaa wakwenda muuniversite, wanakwenda muuniversite, wengine wanasubiri serikali inawaitisha, wanakwenda kujiandikisha, wanakwenda mweskam, wanafanya exame kama vile wengine. Kesho unawakuta barabarani wanavaa gwanda, wanakuwa na heshima, wanapita barabarani wanaheshimika, kesho wanasaidia nchi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nguvu sio hizi za kunyanyua vyuma. Nguvu ni kusaidia nchi. Vijana fungukeni macho, vijana fungukeni. Aliyowafumba macho aliwadanganya. Na kijeshi ni kazi kama kazi zingine. Zamani mlikuwa mnadanganywa, mkienda utapewa kiato namba 12, upewi namba 12, utapewa namba yako, na ukipewa hicho sukazani kama wengine. Nenda toweni uzembe, kesho mtasaidia nchi, kesho mtasaidia familia, kesho mtausaidia Uislamu wenu. Kwa hivyo mambo matatu ndio mambo muhimu. Elimu ndio inamfanya mtu anatawala, uchumi ndio unamfanya mtu anatawala, na nguvu ndio zinamfanya mtu anatawala. Mtu hatawali kama hana nguvu, na nguvu sio kunyanyua, nguvu ni kufata ule utaratibu wa serikali ambayo kila mwaka inawaiteni vijana, mnakwenda, mkishakwenda kule mnakwenda wenyewe, watashindwa watashindwa, wenyewe wataweza wataweza, na mtaendelea huduma zote za serikali, mtasaidia nchi yenu na serikali yenu na wazazi wenu mtawasaidia, na mtajilinda na mtawalinda na mtalinda hata dini yenu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tu kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Mwenyezi Mungu atujalie, atupe maisha ya Uislamu na atufishe tuko Waislamu.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tusimamishe.
Khitamuhu misk. Naam, alhamdulillah. Khutba nzuri kabisa. Kama kawaida tunakuomba subscribe kisha like na ushare inshallah, ili ujikute katika watu ambao wataendelea kuchuma vitu vya Nurul Islam mashallah. Yani kama kawaida tuna uliza uliza kidogo hapo ambao wameshiriki khutba. Sheikh, samahani Sheikh. Alhamdulillah Sheikh. Sheikh jambo ya akhi.
Alhamdulillah.
Hebu samahani kwanza, jina nani Sheikh?
Jina naitwa Muharram.
Inshallah karibu Sheikh Muharram, labda ndio mara ya kwanza kuzungumza na Rais TV.
Ni mara ya kwanza.
Labda katika hutuba ambayo Sheikh amegusia sana Sheikh, labda mpata faida gani? Unaweza kufikishia watu ambao labda wataka kushuhudia. Karibu Sheikh.
Faida ni nyingi sana Sheikh.
Kidogo hivi. Naam.
Nasema faida ni nyingi sana Sheikh, japo sitakuwa mzungumzaji sana kwa sababu hotuba ishamaliza.
Asante.
Kwa sababu Uislamu ni kweli katika kuabudu hatuna tunasema katika kuabudu hatujapewa ule uhuru.
Shukrani.
Tumebanwa mengi sana sana.
Naam.
Kwa hiyo Sheikh, mimi mwenyewe nilikuwa nimetaka nikuuliza kwamba hii hutuba nitaipata vipi kama nahitaji?
Mashallah. Mashallah. Hiyo hotuba basi katika yani YouTube ipo kabisa, aidha Buyenzi, tupo Buyenzi, tupo Buyenzi.
Aha, ni sawa.
Inshallah. Aiwa.
Basi mimi nashukuru.
Inshallah Sheikh wangu. Aiwa. Bila shaka
Ila kwa faida zaidi watu waifuatilie kwa kuyafanyia kazi, sio kusikiliza tu.
inshallah Sheikh wangu. Aiwa. Aiwa, mashallah.
Kwa sababu unaweza kusikiliza lakini likaingia huko likatokea huko, ila ukilifanyia kazi ile hutuba ina mafundisho mengi sana Sheikh.
Ni kweli kabisa.
Naam.
Ni kweli kabisa. Inshallah. Ndugu yetu Sheikh Muharram Allah mhifadhi, alhamdulillah ametujuza pia tufuatilie. Ni kweli mkanda huu utapata Buyenzi 19 namba 21 pale utafika katika Ryan Studio, aidha katika YouTube wewe tuna subscribe alafu andika Rais TV Nuru ya Uislamu. Alhamdulillah, kwa kweli hutuba hii ni nzuri sana kabisa. Hutuba inavutia sana kwa sababu mgusa kila mtu. Inshallah ya mashallah, alhamdulillah. Naam, hapa kidogo pia kuna baadhi ya vijana hapa. Kijana, asalamu alaykum. Haujambo ya akhi?
Sijambo.
Bado unasoma labda?
Bado nasoma kweli.
Uko somo la ngapi wewe?
17.
Ala, somo la saba. Hebu labda unatarajia labda katika in future utakuwa labda nani?
Sijajua kweli, sijajua cha Mungu amenipangia.
Lakini labda hii ni yako, labda unataka uwe yani rais au labda imamu au polisi.
Labda ni sijajua kweli.
Basi inshallah Allah kuongoze sana na pia akupe juhudi inshallah. Bila shaka tuna shekhi wetu hapa Sheikh Hasani. Sheikh, asalamu alaykum.
Salama tullah.
Sheikh hujambo ya akhi?
Sijambo, alhamdulillah.
Sheikh, karibu, labda ndio mara ya kwanza kusalia hapa labda.
Ni mara tatu hii.
Asante. Leo hutuba imegusa kila mzazi na kila Muislamu Sheikh. Labda kipi ambacho pia unaweza kuongezea? Karibu Sheikh.
Naam. Hotuba hii na mimi nigusa.
Naam.
Chama amezungumza uongozi.
Sadaq.
Maki nyumbani kwangu imenigusa.
Mashallah. Naam.
Na kwa jamii ya nchi sisi tunaishi hapa imenigusa.
Naam. Ni kweli kabisa.
Maki hotuba kila mtu imemgusa.
Sadakta.
Naam kabisa.
Basi inshallah Allah mlipokee Sheikh wetu kwa sababu ni hutuba imegusa kila mtu kama Sheikh Sana amesema ni ukweli manyumbani pia mashallah nchini kila fasi lazima utawala tuwepo, lakini utawala gani huo? Ni utawala wa Uislamu. Maana Uislamu ndo kabisa ukiongoza familia panakuwa pazuri sana, la sivyo tunakwenda pazito. Inshallah tunakuomba tena labda subscribe, alafu pia ulike na ushare inshallah, ili ujikute katika watu ambao watapata faida kupitia Rais TV Nurul Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.